Swali kwa Babi Sherie. Yaani kwa Babi Sherie kwa haraka haraka, hata ukikutana na mtu mtandaoni ukamuuliza amuelezee Babi Sherie, cha kwanza atakwambia mwanamke wa Alikiba. Yaani ndio pointi kubwa. Unajua eh? Na mimi niliona baada ya kuanza kutengeneza content na nani na Mr. UK, nilikuwa nasoma sana comment. Unajua sometimes ukitaka kumfahamu mtu vizuri kama ni mgeni kwako, just soma comment za watu, watamdefine ni mtu wa namna gani, jamii inamchukuliaje, you understand? Watu wakawa wanaongelea kwamba yani kutoka kuwa mwanamke wa Alikiba mpaka kuwa mtu ambaye labda anaanza kufanya hizi content. Yaani watu wengi wanavyoona level ya Alikiba ni kama Babi Sherie ana punguzia ile thamani yake na vitu kama hivyo.
Nashuka.
Mimi nahisi uliviona vile. Yaani kwamba watu okay, kama hujaviona basi watu walikuwa wanazungumza kwamba kutoka kuwa mwanamke wa Alikiba kuna tetesi si wameachana, wamezingana na Alikiba, labda utatuambia hapo. Still bado uko na Alikiba? Na je, hiki watu wanavyochukulia kufanya hizi content ni kama kujishusha mitandaoni kwa sababu umetoka kuwa mwanamke wa Alikiba na vitu kama hivyo? Labda wewe utujibu hapo vizuri. Ngoja kusogezee, ngoja kusogezee microphone. Relax. Kwa ajili yako.
Una muda wa kutosha, okay?
Okay.
Niambie kwanza kuanzia hapo uhusiano wako na Alikiba, je, umevunjika? Mimi ni shahidi. I think unanijua. Kwa hiyo siaseme mimi siwahi kuwa na Alikiba.
Kwa unataka niseme niliwahi?
Tuambie, yani what's going on before between you na Alikiba sasa hivi?
Oh, Alikiba of course tulikuwa na ukaribu ila ni wa kimkataba. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mkataba wangu mimi na yeye uliisha mwaka jana Disemba.
Hebu fafanua kidogo mkataba ulikuwa.
Mkataba wangu ni private. Mkataba wangu mimi na yeye ni mkataba private na tukutaka kufanya uwe public. Kwa hiyo mimi na yeye nachotaka mjue kwamba mimi na Alikiba tulikuwa kimkataba.
Yaani mkataba wa kazi, yani unajua
Yeah, naweza nikasema kikazi lakini sio kazi za mtandaoni, yani ni private. Ni issue zetu wenyewe binafsi. Kwa hiyo kuna masuala tulikuwa tunasaidiana, something like that.
Unafanya kazi na mkataba na Alikiba ni ulikuwa ni wa Alikiba au ni wa Kings Music?
Ni wa Alikiba peke yake.
Peke yake.
Yeah.
Ni personal wewe na yeye.
Yeah, ni mimi na yeye.
Ah, okay.
Yeah, so tulikuwa tuna mkataba, ni mkataba mrefu kidogo.
labda kwa sababu ulikuwa
Ulikuwa ni mkataba kama wa miaka 5. Na mkataba wangu ni kwamba kila mwaka kuna some percentage zinaongezeka. Naweza kusema kama 20%. Kwa hiyo nahisi mkataba wangu umeisha mwaka jana, maybe kuna vitu maybe alifeli au aliona tuishie hapo. Ni makubaliano, yani mimi na kuwa naye karibu ilikuwa ni makubaliano yetu sisi, na kuachana pia ni makubaliano yetu sisi wawili.
okay, kwa ndani ya mkataba ndio ukatengeneza mahusiano.
Mimi nataka tu muamini kwamba tulikuwa kimkataba mimi na yeye.
Mahusiano yaliingiaje? Ulikiuka misingi ya kazi?
Mahusiano sijawahi kutangaza kwamba mimi niko na mahusiano na Alikiba.
Lakini watu wanajua ulikuwa naye.
Walikuwa wanahisi tu, wana doubt kutokana na ukaribu wetu. Nahisi hata yeye mlishawahi kumfanyia mahojiano na alisema kwamba mimi ni rafiki yake wa karibu tu, nothing else.
Kwa haukuwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi naye.
Hapana, nilikuwa na ukaribu naye sana.
Unaona karibu naye. Na
Ni mshikaji wangu na sasa hivi tunawasiliana, mawasiliano kama kawaida, ila mkataba tu ndio umeishia, na sasa hivi nimesaini mkataba upande mwingine.
okay, sawa. Labda tuende swali la pili ambalo nilikuuliza kushusha labda kutoka kwa mwanamke ambao watu walikuwa wanaamini uko na Alikiba, sasa kutengeneza content hizi za mitandaoni na
Yeah, unajua mikataba mingi inakuwa na masharti. Kwa hiyo mimi hata mkataba wangu mimi na yeye ulikuwa na masharti. Kwa hiyo masharti yake ya kwanza alikuwa hataki ni deal na vitu vya mtandaoni. Cha kwanza kujiengage na masuala yote ya kimtandao. Na sasa hivi nafanya hivyo sio mbaya kwa sababu ni kibiashara na kuna vitu navitafuta na inanisaidia mimi katika biashara zangu. Umeona? Na sioni kama kuna ubaya mimi kutengeneza content au kufanya vitu vya kimtandao, na hajanizuia lolote na hakuna tatizo lolote, ila nahisi ni thinking capacity ya watu kwamba wanafikiria labda ukifanya kitu hiki ni lazima uwe level hii, ukifanya kitu hiki ni lazima uwe level hii, lakini ni kitu ambacho nahisi sisi ni nchi huru, tunaweza kufanya kitu chochote, na mtu kuacha kufanya kitu ni maamuzi yake mwenyewe. Na mambo yangu hasa mimi nataka wafahamu wa Tanzania, chochote ninachokifanya mimi kuhusiana na mitandao ni masuala ya kazi. Umeona? Hata content ambazo mimi nafanya na huyu ni kwa sababu ya kazi. Lakini mawazo yao, unajua Watanzania huwezi kumshauri Mtanzania kufikiria the way unavyojifikiria wewe au wako.
Sawa, mimi nakutoa kidogo kwenye Instagram yako, post yako ya mwisho umeandika barua ndefu sana. Sana moment ambayo imetokea jana usiku sio na nini. Nikasema umeandika barua ndefu. Sasa sijaelewa kitu gani imekuta jana usiku. Labda utuelezee. Alafu pia swali la pili, mnatengeneza mazingira gani ya kuiaminisha jamii kwamba nyie mnakuja na content za kipekee kwa ajili ya kuibrand Jaffa Zanzibar Tour kwa jamii, tofauti na jinsi ambavyo pia tunaonaga maambassadors wengi wanapewa ubalozi kwenye makampuni makubwa kama haya kama ya Tour. Yaani kitu gani cha special ambacho pia mtakuja nacho nyie?
Yeah.
Nadhani hilo sijui Mr. UK atalijibu. Naomba
Nitamwachia, ngoja nijibu kuhusu hiyo story. Nahisi kwamba mi naweza nikasema pia mi ni mtunzi, naweza kutunga story, naweza kuwa mwandishi at the same time. Kwa hiyo kuna nilifanya ile kidogo kuwaonyesha Watanzania. Yaani kwanza ni kama prank tuseme, lakini ni story, ndio maana mwisho nikaweka hashtag kwamba ni story, news story. Yaani kwamba kuna habari sometimes unaweza ukazitengeneza kwa njia ya story. Unaanzisha story kuwa bring attention, alafu mwisho wa chini yake ndio unaweza ukaweka lile jambo lako ambalo unalikusudia. Kwa hiyo mimi sikuwa, hakuna chochote kilichonitokea na hakuna baya lolote lililonitokea, but ni nimeamua tu kuandika kitu kama kile ku bring attention. Yeah.
Sasa nani? Babi Sherie, before kwenda kwa hiyo nahisi tutamaliza hoja. Maliza kwanza na maswali yetu kwanza. Na mimi nataka mtu akikuangalia Babi Sherie sasa hivi, tujue identity ya Babi Sherie sasa hivi. Vitu vingine umesema ulikuwa unafanya nyuma wakati ulikuwa hutaki kuonekana mtandao. Huenda kuna kazi yako ambayo unaifanya nzuri tu, na inawezekana hapa ni sehemu yako ya kujitangaza, watu wakafahamu, aha, kumbe Babi Sherie tukimuona sasa hivi. Mimi nimekudefine kama mwanamitindo kwa sababu sikujua identity yako ni nini. Sio msanii, sio mwigizaji. Labda sasa unaweza ukatuambia nikimuona Babi Sherie ni define kama yuko kwenye kundi gani sasa hivi kwenye
Kwa kweli mimi naweza nikasema mimi na fix sehemu nyingi tofauti tofauti sana. Kwenye kuigiza naweza, kwa sababu hata series tulioiandaa pia nimo ndani yake, ni reality show kama nilivyosema. Ni mwandishi pia, na pia naweza nikatoa idea za content. Sio naweza nikaongelea, na pia fashion pia na base na nafanya vitu tofauti tofauti, lakini kwenye masuala ya sanaa ya kwa ujumla.
kwenye kazi ya mkataba ambao ulikuwa na Alikiba, amekusaidia vipi wewe kwenye kujitangaza kupitia vitu ambavyo unafanya? Kwa sababu yeye ni mtu mkubwa sana.
Oh, cha kwanza sijaongelea, mimi na Ali, mimi nilikuwa na biashara yangu kama mnavyosikia kwamba nina ofisi yangu Babylon Corner. Hiyo ni ya Kinondoni.
Kinondoni.
Hiyo ni kama ni it's like restaurant, chilling spot, mtu anaweza akatulia. Kwa hiyo nilivyokuwa katika mkataba na Ali, nilikuwa na deal sana sana na biashara. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa na nyuma sana, nilikuwa na deal na biashara yangu kwa kweli, kwa sababu nilikuwa na ujenzi, nilikuwa na focus kwanza nisimamishe ofisi yangu, then biashara zingine na masuala kama haya yaendelee baadaye. Ndio hivyo tu.
Labda ujibu ile hoja kuelezea
nadhani Mr. OK alielezea.
Yeah. Mike, please.
Okay.
Nikusaidie.
Nisaidie.
Hiyo tu ndo mic yenyewe.
Mwambishie kijana wetu Lastborn hajafatua.
Yeah. Zinatosha zikitangaa hivi ili.
Lastborn hajafatua.
Last born.
Nikaamua kumuingiza kwenye timu, nikaanza kutengeneza content. I think ndio watu wengi wataanza kujiuliza hapo, ilikuwaje Babi Sherie kaingia kwenye create content?
Content.
Wewe ndio umeanza kumleta na nini na nini, yaani hapo tuanzie hapo kwanza kwa Babi Sherie.
Aha. Okay, kwenye hilo swala mimi na bondi yangu na Babi Sherie, cha kwanza kilichotukutanisha ni mtu ambaye mwenye jicho la tatu. Tumpe tu sifa manager pale za kwake. Alikuwa ameona, mimi nilikuwa hivyo bondi sio sana na Babi Sherie. Nilikuwa namjua lakini yeye mwenyewe ananijua, lakini manager aliona kama kuna kitu, akatukutanisha. Ikiwa huyu atafanya kazi yake na mimi nitafanya kazi yangu. Lakini the moment tumeanza kuwa tunakutana kwenye vikao pamoja, tunatoka wote tunaenda kuangalia utalii kule kwa ajili ya kujiweka sawa na hili jambo. Mimi kama mimi nikaona kwamba Babi Sherie ana kitu, kwa sababu huwezi ukaamini almost content yake ya kwanza ambayo mimi nimefanya naye ina viewers almost 700,000 Instagram, inaelekea 800,000, inaelekea 900,000, which means inaonyesha kabisa kuna kitu. Na mimi nilikiona nikasema, ndugu yangu wewe, kama unaweza ukaniamini mimi ninachokifanya pia tukafanya wote, kwa sababu sio kitu kidogo wewe kuniamini mimi. Just try me, tujaribu. Yeah.
Tukajaribu na tukaona inafanya vizuri, na kitu kikubwa ni kwamba content zitakazokuja ni nyingi, mimi na Babi Sherie. Yeah.